Lakini dhamira ya hii ziara yetu kubwa zaidi ni kuja kuwasikiliza nyinyi. Hilo ndio kubwa zaidi, kwa sababu tunajua wapo watu wana access au wana nafasi ya kuja kumuona mkuu wa wilaya ama katibu tawala, wengine wanakutana na mstahiki meya. Tunajua mstahiki meya ndio yuko nyumbani hapa, mnaweza mkamfuata ofisini au mnaweza mkamgongea hodi huku huku nyumbani. Lakini kuna watu hawana hiyo nafasi ya kuja kule ofisini kwetu Dunga. Mheshimiwa Sheha tunakutana kila Jumatano, na siku nyingine hata Jumatano haifiki tunakutana naye, kwa sababu tuna ratiba zinakuwa kila siku tupo nazo. Lakini tukaona ipo haja sasa, lazima tuwafate wananchi pale ambapo wapo, ili tuweze kuwasikiliza zile changamoto zao vizuri. Tunahitaji mtuambie changamoto hasa hapa Machui ni nini. Sisi tuliokuja, huu ndo uongozi wa serikali kwenye wilaya hii, huyu ndo meya wetu, huyu ndo katibu tawala, hii ndo kamati ya usalama, na huyu ndo meya, na huyu ndo sheha wetu katika eneo hili. Kwa hiyo ni kikao cha wazi, kikao nilichokiitisha mimi. Hakuna mtu hapa atakayekamatwa, hakuna mtu hapa atakayesukumwa. Tunahitaji muwe wazi, mseme. Msiposema shida zenu sisi hatuwezi kujua. Sasa msije mkakaa tushaondoka useme nilitaka kusema.
Hebu atizama,
Usiseme ulitaka. Yaani fikiria kabisa sasa hivi ukifika muda wa mtu kupewa nafasi ya kusema, tunachohitaji tukishakupa maiki yetu hii, uzungumze hapa kwa nidhamu.
mkono sana. Huyu alikuwa mwenyekiti alikuwa na mambo akalewa. Kalewa. Hebu mtizame
Usije ukamtukana mtu hapa, wala usije ukamvunjia mtu heshima.
kalewa tumlewe kabisa.
Kila mmoja ana uhuru wake wa kuzungumza, lakini tuzungumzeni kwa nidhamu.
Tizama.
Hata mkitaka kuzungumza nyote, tutakaa hapa mpaka usiku mzungumze nyote. Hatutamkatisha mtu kuzungumza hapa, kwa sababu tumekuja tumewafuata ili mseme.
Kijiji cha Machui ni kijiji ambacho kimepiga hatua kubwa sana kimaendeleo katika shehia ya Machui kisiwani Unguja, na kijiji pekee hapa Zanzibar kinachoongozwa na kamati ya maendeleo ya kijiji, kamati ambayo imepiga hatua kubwa, lakini inakabiliwa na changamoto ya kiutendaji hata kufikia kamati hiyo kuvunjwa. Wakitoa changamoto mbalimbali zinazohusiana na kijiji chao cha Machui mbele ya mkuu wa wilaya Kati Comrade Rajab Ali Rajab, pamoja na kutoa dukuduku za kamati ya maendeleo, wananchi katika shehia ya Machui wakawa na haya ya kusema kuhusiana na kijiji chao.
Nimeshukuru sana wananchi wa Machui wamechangia kwa kiasi chao, wamechangia, lakini na mimi niwapongeze kwa kuchangia, lakini mimi sasa nataka na mimi niongezee hiyo sehemu. Mheshimiwa, Machui kweli kuna matatizo, lakini tunayakoroga wenyewe, sio mwingine. Sisi Machui na kuja kwenye kamati hiyo ya maendeleo, Rais Abduli Wakili ametuidhinishia eneo la kuzikia na makazi. Rais Salimini akaja kulithibitisha, akaleta na mawaziri wakaliendea hilo eneo. Hilo walilibuni wazee wetu huko nyuma kwa sababu ya miaka ya mbele, kuwa vijana watakuja kukua, na kweli katika miaka 40 sasa hivi kuna vijana wana miaka 40, na kipindi hicho hicho ndicho ilipoingia hiyo kamati ya maendeleo, na muda umefika. Kamati ya maendeleo ikenda kasi kuwa nini kinachotakiwa kuendelea. Huku ni sehemu yenu ya makazi na kule mnazikiana. Sasa haya makazi hizi nazi tumepewa miaka 40, tunaangusha na inasaidia shule. Matatizo mengi tunatatua hapa. Sasa ikabidi ifanyike hivi, wakawaza kwa tukichukua pesa kidogo tutajenga maduka yako 6 pale, na sasa hivi yote yamekodiwa na watu wanatoa pesa kama hawana akili vizuri, manake yanatakiwa na mengine. Lakini ilikuwa lengo la kamati ya maendeleo kuwa hicho kitu kiwekwe vile, kwa sababu kama tutafeli huku tutasaidiwa kule. Kamati ya maendeleo imefanya yafuatayo: imewakopesha kina mama kwenye banda lao la chakula, na waseme uongo hapa, 350,000 zimetolewa. Tumekwenda kwenye shule ya sekondari, wanataka kulala hawana nyavu, tumetoa 1,200,000 sisi kwenye chama, kwenye kamati ya maendeleo. Lakini kamati ya maendeleo hii ni jumuiya ya maendeleo ya Machui.
Samahani kidogo mzee wangu.
Ndio.
Umesema yani umesema sisi kamati ya maendeleo. Wewe ulikuwa katibu, ulikuwa mwenyekiti?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya kamati ya maendeleo.
Ulikuwa mwenyekiti.
Tulipofikia hapo sisi, hii ilivyo hii kamati ya maendeleo, Hii kamati ya maendeleo inatokana na Chama cha Mapinduzi, sawa, kwenye chama kimoja mpaka tukafika hapo tukapewa hilo eneo, tulichukua sisi tuendelee na shughuli zetu. Lakini baada ya kufikia kuingia watu ambao labda walikuwa wanafikiriwa kuwa hawa labda hawafai, sawa, maanake wengine kuna masultani wanaweza akajijengea kwa mimi maisha nitakaa hapa. Sasa ikapata shida sana kwa tunapofanya kitu, hilo jengo hapo mbele yako hospitali pale kuna kiwanja lilikuwepo jumba la ghorofa limeombwa na kuombwa, wakawa wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Tulipoingia sisi, mimi nimesimama hapa na leo nilisimama pale, nikamwambia ndani ya siku 90 ili litaeleweka. Hazikufika siku 90 tukapewa, tukenda wizarani tukapewa. Tulikuwa tuna lengo ya kujenga pale jengo la kamati ya maendeleo, lakini wazee wakasema jamani, Machui hatuna daktari wa kuishi hapa. Tukabadili mwelekeo, tukasema tunaijenga hivyo, tunalibomoa ili tujenge. Taarifa ikafika kwako, ikaruka ikenda kwa mheshimiwa meya kule, tukafatwa hapa, nyie mmevunja wapi? Wakati tumepewa barua 5 kutoka hazina, kilimo, tukazipeleka zote. Tulipozitoa hizo tukarudishwa hapa. Kwa hiyo niseme hivi, nisichukue muda mrefu. Hili eneo la chini huko ndivyo lilivyoombwa, sawa? Na halafu hiyo jumuiya yenyewe ina katiba, haikurudishwa kwa wenye katiba Chama cha Mapinduzi, sawa? Ikachagua hiyo kamati ya maendeleo. Matokezeo mheshimiwa akampa sheha, na wakati anampa sheha sisi hakutushirikisha kwa aijue kamati iko vipi. Na alikuja kama ulivyokuja wewe. Mimi nashukuru wewe, kuna neno moja umeliingiza zuri sana, kusema hapa hata kamatwa mtu usingepata jibu hata moja. Maanake siku ile walikuja polisi kote hapa na pingu zao zinatembea hapa. Tukaona amani imetoweka. Lakini leo ulivyokuja nikasema ehe, leo tumempata yule tunayemtaka hasa. Sasa naomba ili niseme kamati hiyo, jumuiya ya maendeleo ya Machui ina katiba yake na inachaguliwa kulingana na katiba. Je, mkuu wa wilaya aliyekuja hapa akaipeleka kwa sheha. Sheha ni mtumishi wa serikali. Serikali haiwezi kufanya kazi ya jumuiya hata siku moja tangu nimezaliwa, haijafanya, isipokuwa itawaondosha watu, na kweli ilifanya kazi kuwaondosha wale wameonekana kama waliharibu. Pale pale ndani ya siku 90 ichaguliwe nyingine. Kahakiki mali, kachukua, alafu anachukua pesa hizo hizo anazitumia sasa kwenye yale maduka kule. Na kwenye maduka haondoki kwa sababu ndio pesa sasa hivi imeshaanza imekubali vizuri kweli. Lakini kwa wananchi huku kila akija anasema tutakwenda, tutakwenda. Lakini ukenda pale anakusanya pesa. Kwa hiyo niombe mkuu wa wilaya, sisi wananchi wa Machui shida yetu kubwa, na kwa sababu tuliomba kwa rais tupate makazi, tunaotakiwa makazi hayo, hakuna msemo wa Zanzibar isipokuwa ni mmoja, wakwezi na wakulima.
Kero yangu ina vipengele viwili, B na C. Kipengele cha kwanza A na B. Cha kwanza, darasa la kwanza lina wanafunzi 80 darasani. Ndiyo. Mwalimu mmoja. Lakini katika wanafunzi 80, 40 utakuta labda magenius. 20 wapo kawaida na 20 ndo hopeless kabisa. Sasa huyu mwalimu anapata muda gani wa kuwafundisha hao watoto ambao wale waliokuwa hopeless katika darasa lile wanafunzi 80? Kipengele changu cha pili, shule yangu ile ina wanafunzi karibia 600 na vyoo vipo 10, na tunasema mtu ni afya. Je, hii ni sawa?
Kwa hakika tumepata faraja kubwa sana leo, Mheshimiwa na timu yako kuja kutembelea katika kijiji chetu, kwa sababu tuna mazonge mengi sana na wananchi wengine wanaogopa kuyazungumza. Mimi nitalizungumza moja. Katika kijiji cha Machui Limetengwa eneo la skuli ya Machui. Hili eneo lilikuwa ni la serikali na mimi nilijiajiri katika kilimo katika sehemu hiyo. Kama unavyotambua mheshimiwa kwamba tumepewa fursa vijana kwamba tujiajiri wenyewe. Kwa hiyo na mimi nikajiajiri katika hiyo sekta ya kilimo. Kwa hiyo nikanalima eneo hilo la serikali. Sasa eneo la serikali, baadaye serikali ikawa ina matumizi napo kwa ajili ya masuala ya skuli. Kwa hiyo likapelekwa katika skuli yetu ya Machui kwa ajili ya matumizi ya skuli ya Machui katika upanuzi wa skuli ya Machui. Sasa mheshimiwa, cha kusikitisha ni kwamba hili eneo kajimilikisha mtu binafsi, ikisha kajenga nyumba zake yeye na wanawe, na ikisha anasema hapo ni pa kwake. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa, hili swala ulifuatilie, kwa sababu hii sehemu imetengwa kwa matumizi ya jamii, na sisi tuliokuwa tunalima hapo tumeridhika kwa sababu panatumika kwa jamii, sio watumie mtu binafsi. Na vielelezo vyangu hapa mheshimiwa, lakini nimekwenda kwenye mashine ya photocopy pale, nimeambiwa mashine imeharibika. Kwa hiyo kama utaniwekea guarantee mheshimiwa, nikukabidhi vielelezo vyangu, ikisha nivifate wilayani kwa ajili ya kuja vichukua baada ya kwamba wewe ushavitoa photocopy ili kuthibitisha haya maelezo ambayo nayaeleza. Hilo la kwanza. La pili mheshimiwa, mimi nilipanda miti katika sehemu hiyo kwa ajili ya kujisaidia katika ajira. Sasa ile miti anavuna huyu mwenzangu. Kwa hiyo mimi nimekosa chochote pale. Nimekosa eneo la kulima, nimekosa eneo la kuvuna miti yangu nilopanda, na nimejaribu kufanya nasaha mbalimbali, lakini yeye mheshimiwa akanambia, wewe nenda mpaka kwa rais. Sasa mimi mdogo mheshimiwa, sifiki kwa rais, lakini naomba unikamate mkono, kama litakushinda ili mheshimiwa, unisogeze huko kwa rais nikapeleke haya malalamiko yangu.
Kwanza mimi nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kufika hapa, kafanya hatua kubwa sana. Na jina langu Shaban Hassan Shaban. Maana wameshakuja wengi na tulishatoa malalamiko mengi, lakini mara nyingi yanakuwa yanaishia hapa au yanaishia katika ngazi ya wilaya, na tukimaliza hapo tunarudi tena huko tunalalamika, yanakuwa ni tabia endelevu. Lakini bila shaka imani yangu kubwa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atayasimamia haya na pengine ufumbuzi utapatikana inshallah. Miongoni mwa kero zangu ambazo niko nazo au zipo katika kijiji chetu cha Machui, zipo nyingi, nafikiri nyingi zimeshazungumzwa. Lakini kuna jambo moja, kuna eneo hapa la PADEP. Hili ni lalamiko kubwa sana la muda mrefu. PADEP ni mradi wa jamii ambao ulianzishwa kwa ajili ya biashara sijui na za ufugaji na mambo mengine, palikuwa panauzwa vyakula, mbolea, nini hivyo. Baadaye nafikiri ule mradi ukaja ukafa, maduka yale yakakodishwa na watu yanaendelea tu. Na tunavyofahamu watu wa Machui kwamba ule ni mradi wa jamii, lakini naweza kusema sikumbuki vizuri, lakini unaweza kufika mwaka 20 au 25 yale maduka yanakodishwa na pesa pale ziliingia, lakini yanakwenda vipi, zinatumika vipi, utaratibu wake ukoje, mpaka leo hayo majibu tumeshindwa kuyapata.
Sie kero yetu ya maji, maji hatuna maji ya kusema ya zawa. Maji tunatumia ya msikiti pale kwa spare na tunalipia. Siku zingine tunapata, siku zingine hatupati. Maji yote yanayounganishwa huku sie tunajitolea, lakini si hatupati huduma kule. Kama watu wa Miwani tukiwauliza huku, jamani, sisi huko ni watu wa Machui au watu wa Miwani, hatupati jibu, maana kitu kinachokuja huku kule hakiteremki.
Kero ya kwanza kuhusu njia. Njia bwana, sisi wakazi wa bondeni tuko sheria Machui, lakini tunaishi bondeni hapa, sio mbali sana na hapa. Lakini kwa muda mrefu njia tunajitolea wenyewe kutengeneza. Tumetengeneza, tumeshirikiana kama watu wawili watatu hapo kijijini, wengine tukatia zege kutoka hapa mpaka hapo katikati.
Na mimi ni mdau wa njia vile vile, kwa sababu na shughuli zangu nafanya za kilimo hapo, naitegemea sana njia hiyo ambayo inaunganisha kijiji cha Machui na kijiji cha Miwani. Kwa bahati mbaya hii njia imekuwa sasa hivi ni kubwa kiasi ambao magari ya mawe yote yanayotokea huku yanapitia njia hii. Na magari ya mawe hayo nimegundua kuwa yanakimbia cheti kuchorwa kwenye kituo cha Kiboje kule, kwa hiyo wanakata boda hapa, na hasa kipindi cha mvua. Sasa hivi hata mheshimiwa, kama itakupendeza ukiondoka hapa ukapitia njia hiyo ukaiona juhudi yetu tuliyoifanya, tutashukuru sana. Nimezipeleka kero hizi mbalimbali kwa mheshimiwa meya, kwa sheha, nimeripoti, naona hajachukuliwa hatua kwa sababu naambiwa zinashughulikiwa. Na hii kwa kweli sasa hivi ishakuwa njia haifai tena. Na hii njia tunashukuru serikali imesema ina mpango wa kuijenga, ishapimwa hii njia, lakini hatujajua itajengwa lini. Na sisi wakazi wa hapo tunazidi kuathirika. Ikiwezekana tunaomba msaada hata yale mashimo yaliyochimbuliwa na magari ya mawe tupate angalau fusi kidogo, japo gari mbili tatu zijalizwe tukiwa tunasubiri njia kujengwa. Na hili suala la kudhibitiwa hizi gari lifanyike haraka. Ikiwezekana wawekwe watu wa vyeti kuchora hapo, kwa sababu kule barabara iko nzuri, kinachowafanya wakimbilie huko hatuelewi kitu gani. Kwa uchunguzi wangu mimi nimegundua hilo. La kwanza. La pili, tunasikitika sasa hivi kwetu Machui huku hakufugiki kuku, ndizi, yani hakuna kazi ambayo inatusaidia sisi watu wa shamba kama kufuga kuku. Leo kuku anatafutwa, yani kuku mpati kabisa, kuku ukimnunua akifika nyumbani anaibiwa. La tatu, uingiaji wa vijana kutoka maeneo mbalimbali imekuwa free kabisa. Tunaona vijana kutoka sijui upande wa MBORIBORINI huko na magari yao ya ng'ombe wanaingia. Sisi wenyewe tuna hofu, maana tukikutana nao njiani tuna hofu inatokea jambo wakati wowote hapa. Kwa hiyo tunaomba msaada mheshimiwa, na tunakushukuru kwa kufanya jambo hili na ukatoa hofu tuseme tunataka kuyasema. Tunakupongeza na kushukuru sana.
Tunaanza na kamati ya maendeleo. Kuna mjumbe hapa amechangia kidogo. Swali kwa Mheshimiwa Sheha. Kamati ya maendeleo ina akaunti ya kijiji. Kwa maelezo ya Bwana Sheha anasema akaunti ya kijiji imefungwa. Kwa hiyo tunataka kujua mbele ya wananchi hapa atujibu, pesa za kijiji zinakaa kwenye akaunti gani? Tuna eneo letu hili liliongelewa tena na mjumbe hapa alopita. Tunakodisha nazi za kijiji, kuna maduka yale pale ya kijiji. Na hayo maduka yametokana na hivyo viwanja ambao huko kwenye minazi. Na pesa zetu sisi wananchi ndio majengo yale pale. Kwa hiyo mjumbe amechangia hapa, na mimi nilikuwa naomba kazia hapo kwenye kuhusu hivyo viwanja. Hawa wananchi unaona hapa karibu ya wote wametoa 200,000 yakafanikishwa kujenga maduka yale pale ya kijiji. Endapo huku kwamba watu watajenga minazi ikikatwa, kijiji itakuwa inategemea kwenye maduka yake pale. Lakini hizi ni pesa za wananchi ambazo zilijengewa pale, na huku wananchi wamezuiwa kujenga. Sasa sijui lini tutafanikisha labda kupewa hivyo viwanja tukajenga. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa nimepanga umri huu, na mimi ni mzaliwa hapa hapa na nina miaka 50. Na tushatoa pesa. Huu ni mwaka wa 6 toka tutoa hizo pesa. Kama mjumbe alivyosema hapa, alikuja Mheshimiwa Sadifa pale tarehe 6. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, akavunja kamati na wananchi ndio hivyo, wengine washapewa karatasi za viwanja, wengine hawajapewa, washalipa. Kwa hiyo mwafaka mpaka leo haujapatikana.
Mimi kijana alozungumza hivi sasa kidogo amezungumza amenifilisi, lakini ninayo machache ya kuongea kuhusu na mheshimiwa wetu ambaye ni mkuu wa wilaya alomaliza muda wake Alifa. Alikuja hapa akavunja kamati ya maendeleo kwa kuwa haikutekeleza vizuri inavyotakiwa. Lakini mimi nilimuuliza, kamati ya maendeleo naivunja, na kamati ya maendeleo hii wananchi wa shehia ya Machui wana haki zao.
Wameshalipishwa mapesa 200 200 na kitu kwa ya kijiji kutegemea kiviwanja. Leo naivunja. Haki zao tutazipata vipi? Haki zao, akanijibu kwamba Mheshimiwa Sheha anampa muda wa miezi 3 muunde kamati ya maendeleo ili kufanikisha malengo ya vitu hivyo. Miezi 3 ilifika ikapita. Mimi nikiwa mjumbe wake Mheshimiwa Sheha na wajumbe wenzangu tuko wengi. Tunajiuliza sasa hili swala Sheha unasemaje? Kamati ndo ishavunjwa na miezi inakatika. Hivi sasa tumebaki na lawama kwa watu. Kila tukizunguka, jamani, vipi pesa zetu au viwanja vyetu tukaulize wapi? Lakini jibu anatupatia Sheha sisi wajumbe wake kwamba nimepata taarifa vizuri, nimeongea na mkuu wa wilaya kwamba limo njiani kurekebishwa hili swala. Kwa hiyo mimi kwa leo nimefurahi sana kuona kwamba mkuu wa wilaya umekuja hapa ili mtiririko wa viwanja vyetu kupitia kamati ya maendeleo tuone tumefanikisha, kwa sababu vijana tulionao wa miaka 22, 24 mpaka 25 wako chini ya nyumba za wazee, hawana viwanja.
Changamoto yangu kubwa niliyokuwa nayo ni kuhusiana na swala zima la kujenga. Hapa Machui katika kipindi cha nyuma tulibahatika kugaiwa maeneo kwa ajili ya makazi na kamati ya maendeleo. Eneo hilo wamepata watu tofauti tofauti, na mimi ni mmojawapo ambao nimepata. Watu ambao waliokuwa wanastahili kupewa ni watu ambao hawana makazi na tayari washakuwa na familia, na mimi ni mmojawapo. Katika kubahatika kupata eneo hilo, nimeanza ujenzi wa kimaskini foundation, lakini kwa bahati mbaya ama kwa tuseme sijui kwa makusudi, nimekuja kuzuiwa na Mheshimiwa Sheha. Mheshimiwa Sheha amekuja kuzuia kwa kusema kwamba kuna agizo la wilaya limezuia eneo hilo lisijengwe. Hatukatai kama wilaya imezuia eneo hilo lisijengwe, ni sahihi, sisi hatuna la kupinga. Lakini kitu kinachonishangaza mimi, kwa nini kuna wengine wanajenga katika eneo hilo hilo ili hali tu kwa sababu ni wanawe, basi wamejenga mpaka wamefanikisha, mpaka leo hii wanakaa na maisha yao yanaendelea. Sisi ambao hatuna nguvu, ambao hatuhusiani na sheha, tumezuiwa tena tu, si kuzuiwa bali tumezuiwa kwa nguvu ya ziada, maana wameletwa polisi 6 kuja kunichukua kama mhalifu.
Kero yangu kubwa sana hapa, tunasumbuliwa na wizi, yani tunaibiwa mpaka ndani. Ukizunguka kwenye mtizo uliona jana, unaona tu limekaa mti, halafu hamna ujamuna nani anaikata. Tunaibiwa mpaka majumbani, wanaingia kuchukua manguo. Hiyo ni kero ya kwanza. Ile kero ya pili ya kwanza sana, tuna uwanja wa wetu hapo, uwanja wa mama na wa baba walinunua hapo, na wenyewe hatujapewa, tunapigwa tarehe tu sijui ni lini. Tuna shida na uwanja wetu sisi, hatuna nyumba, tunazunguka tu kama guruguru. Tunataka sisi tufanye nini? Tupate uwanja wetu, maana uwanja wetu tunashindia kulima, tunataka kujenga hata nyumba ya miti, maana hatuna nyumba. Wengine miaka yote tulikaa hapo, tukakaa na hapo, tukakaa na hapo, na washahidi wote hapa wanatujua. Tuna matatizo makubwa hasa, hatuna nini. Na lingine la mwisho, hapa tupo hapa sherehe ya Machui, tuna sheha hana kamati, tunakaa tu bila kamati, hatuelewi nini hela zetu zinaenda wapi, hela za kijiji ziko ngapi, hatujijui.
Nimesimama hapa kuleta Kero ambayo ipo katika skuli yetu na kwenye kijiji cha Shehia Machui. Kwanza tunasumbuliwa na uhaba wa walimu. Walimu kwa kiasi kikubwa wametolewa au wamehamishwa, lakini tukizingatia na tukiangalia kwamba utamkuta mwalimu mmoja anakava kwa masomo mawili, na hii inapelekea kuwa mwalimu kuchukua masomo mawili inapelekea kuwa yeye mwenyewe anakuwa yani ipo hivi, mwalimu anaweza kuchukua masomo mawili, mwalimu mmoja anachukua masomo mawili hayo hayo. Hayo masomo mawili anaweza kuchukua siku moja akasoma somo moja, lakini kipindi inaenda bure bila ya kusoma kwa sababu walimu hawapo. Na hii inatupelekea sisi kama sisi wanafunzi tuwe tunadhoofika kielimu, kwa sababu ile ni haki yetu na lazima sisi kuipata. Na la pili kuwa miundombinu ya barabara. Tukiangalia kwa upande huu njia ya kuendea skuli, barabara ni mbovu, ina mashimo na yani haijawekwa lami. Kwa maana hii inatufanya sisi vumbi, fomu kuchafuka, yani ndio hivyo.
Mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab akawapa ufafanuzi wananchi hao kutokana na yale waliyoyasema na yale waliyoyaandika.
Sasa kwenye suala hili la viwanja, nafikiri taratibu ambazo kwa zinatumika ni nzuri kwa kuweza kujiridhisha, lakini kwangu mimi nataka tuende kasi kidogo, kwa sababu siku zimekuwa nyingi na watu wanataka kujenga. Kwa hiyo tusikae tuko kwenye uchunguzi, tunapitia utaratibu na vitu vingine. Mimi nafikiri kwenye viwanja vile ambavyo havina migogoro na kama vimepangwa vizuri, maana hivyo viwanja kama mmethibitisha kamati ya maendeleo mmechukua fedha za watu, maana lazima tupate hiyo list ya watu wamechukua fedha zao na watu wakabidhiwe viwanja vyao kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wao. Sasa kamati ile mtatuambia mlimuuzia nani na nani. Sijatoa ruhusa watu waende wakajenge. Nahitaji listi ya watu ambao wameuziwa na waliolipa fedha zao. Sasa zile fedha kamati mmezipeleka wapi, hizo tutamalizana sisi na nyinyi. Lakini wale wananchi ambao wametoa pesa zao, kwa sababu serikali hii sio serikali ya kukaa kudhulumu watu. Mtu mnyonge, hiyo 200,000 unaweza ukaiona ndogo sana kwako, lakini kwa mnyonge alivyohangaika mpaka akaipata hiyo 200,000, halafu ameshaipata, ameshalipia, unakwenda kumzuia kile ambacho umemuuzia, halafu yeye asijenge. Mimi nafikiri kwenye utawala wa kwangu mimi viwanja mtajenga muda mchache sana ujao. Kitu kingine kuhusiana na hiyo kamati ninachokiomba, nafikiri ile katiba nimejaribu kuiomba makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Sheha, hiyo katiba niipate ili niweze kuona uongozi unachaguliwa vipi. Tutaruhusu mfanye mchakato wa kuchagua viongozi wenu wa kamati ya maendeleo, tuirudishe kamati muendelee na kazi zenu. Lakini kabla hamjafanya uchaguzi lazima tuipate hiyo katiba tuweze kuona mchakato unafanywaje. Ndio kitu ambacho tunahitaji. Kitu kingine kimezungumziwa kuhusiana na kukosekana kwa vitambulisho. Shida nini pata kukosa vitambulisho, Mheshimiwa Sheikh?
Vitambulisho hamna shida yote, vinapatikana.
Kwa hiyo kama kuna mzee anapata shida ya vitambulisho, kama umekuja kwa shehe umekosa, njoo ofisini kwangu. Vitambulisho vya Mzanzibari au Mtanzania, njoo ofisini kwangu. Ofisi ya mkuu wa wilaya ipo Dunga pale. Vitambulisho ni haki yenu na kila mmoja anatakiwa kupata. Kwa hiyo kama shana confirm hapa hakuna shida, lakini kuna mtu kaamua aseme vina tatizo, aje ofisini kwetu. Tutamkabidhi maafisa ambao wanashughulikia na hivi na atapata hivyo vitambulisho. Vitambulisho kila mtu ambaye amefikia vigezo na sifa lazima apate, kwa sababu ni haki yake. Kwa hiyo sisi kama serikali ya wilaya hatuna sababu ya kuweza kuzuia mtu asiweze kupata vitambulisho. Kwa hiyo kuna kitu kingine kimezungumziwa kuhusu wizi wa majumbani. Mzee wangu amesimama amezungumza vizuri sana kuhusu wizi wa majumbani. Watu ambao wanafanya wizi sio wao ambao wanatoka Mboriborini. Wanaofanya wizi ni nyie watu wa Machui. Mimi siwezi kuingia kwenye hata ile nyumba ile pale sasa hivi, sababu sijui anakaa mle nani, saa ngapi anaenda kazini, saa ngapi anarudi. Isipokuwa kuna mtu yupo hapa mtaani ndo anajua yeye kwenye nyumba ile wanakaa wangapi na saa ngapi wanatoka, saa ngapi wanarudi. Kwa hiyo kwenye swala la wizi nafikiria tukubaliane tu. Sisi Shehia ya Machui, mmemuuliza shehe hapa kuhusu askari jamii, masuala ya ulinzi shirikishi. Hapa mnapoona mnaweza waona makamanda wapo wa ulinzi shirikishi, hao wengine kutoka jimbo la Tunguu, lakini tangu tumeanza ziara tupo nao, tunatembea nao, na hawa wanatusaidia katika maeneo mengi sana. Sio hii tu kwenye mikutano yetu, lakini hata ulinzi shirikishi hapa kwenye eneo lenu hizi kesi zinakuwa nyingi kwa sababu tu hamjaamua kuanzisha hivyo vikundi. Mkianzisha kile kikundi na kikiwa kipo strong, yani hizi kesi, sababu kuna baadhi ya maeneo kwenye wilaya hii hii ya Kati watu wanapanda migomba yao, ndizi zinawiva kwenye migomba hapa wilaya ya Kati. Nyinyi kwenu ikichomoza tu mtu kishakata kishaondoka nayo. Sasa mimi ni washauri tuanzisheni kikundi cha ulinzi shirikishi, sisi wenyewe tuanze kujilinda. Askari wetu wa shehia yupo, Mheshimiwa Sheha anamjua, na nafikiri na baadhi ya wajumbe wengine mnamuelewa. Kaeni naye atauelekeza nini mfanye. Hilo litaenda kuwasaidia wenyewe, kwa sababu haiwezekani, na wala msifikirie ya kwamba kamanda wa OCD au kamanda operation hapa ile gari itakuwa inakuja Machui tu kila siku kuja kuangalia watu wanaiba ndizi, watu wanaiba kuku, kwa sababu ile gari inashughulika na shehia 42, sio Machui tu. Lakini serikali imeamua kuanzisha vikundi hivi vya ulinzi shirikishi, mnapewa na kamanda mmoja anawasimamia, anawafundisha, mambo yanakwenda vizuri, mnabakia kwa salama. Kijiji ambacho kinakataa kuanzisha ulinzi shirikishi au watu wanakataa kushiriki kwa sababu wao wenyewe ndio wezi, hawawezi kushiriki. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kama nyinyi ndio hizo ndizi zetu ndio mnatuibia na kuku wetu ndio mnatuibia. Lakini ninachohitaji kusema ni waombe tuingieni kwenye kundi la ulinzi shirikishi, kundi letu liwe lina nguvu, hata mambo madogo madogo, tochi na vitendea kazi vingine tutasaidiana. Lakini tunachohitaji wananchi wetu wabakie kuishi kwa amani na utulivu. Bila ya usalama, wazee wangu, mtu anachukua mche wake wa mgomba jana upanda hapo, unakaa zaidi ya mwaka mmoja, kidizi kimetoka, halafu siku moja tu anapita mtu anakikata anaondoka nacho, mgomba wako anakuacha mwenyewe hapo hapo juu umesimama. Kwa sababu yeye hakuupanda hata akataka kukata kala akapoteza muda. Yeye anakata ndizi tafu yeye anaondoka. Sasa mgomba ukishakukata ndizi makendo hauna faida, hauzai tena ndizi nyingine. Ndio umemaliza. Sasa mtu ndizi ambaye kaipalilia mwaka mzima, anakuja mtu mmoja anaichukua kwa muda wa siku moja. Nafikiri hilo wazee tunahitajika tutafakari, hasa vijana. Tujikubalishe kulinda eneo letu. Machui hii haitalindwa na watu kutoka nje ya Machui. Lazima vijana wa Machui, wazee wa Machui, kina mama, kina baba, tujitoleeni kwa ajili ya kulinda Machui yetu. Tukijitolea wenyewe kuilinda, mimi naamini mtabakia kuwa salama. Watakaofuga watafuga, watakaolima watavuna wenyewe kile ambacho wamekilima.
Mwanakindakindaki wa Machui ambaye ni diwani wa wadi ya Koani na mstahiki meya wa baraza la manispaa Kati akatoa ufafanuzi wa baadhi ya changamoto za shehia ya Machui. Pamoja naye katibu tawala wa wilaya Kati wakawa na haya ya kusema.
Ambao tulifuatana, wananchi wa Machui, wazee wangu, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo kuwepo katika eneo hili. Eneo hili la Machui ndiyo eneo aliyozaliwa mstahiki meya wa wilaya Kati. Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma hapa, ninaishi hapa. Na insha Allah nategemea safari yangu ya mwisho itakuwa katika ile eneo ambao wazee wamelizungumza. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nasimama hapa kwa nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni mstahiki meya wa wilaya ya Kati, na imani Machui imo katika wilaya ya Kati. Lakini nasimama hapa kama diwani wa wadi ya Koani, Machui imo katika wadi ya Koani. Na nasimama hapa kama mzaliwa wa Machui na mtoto wa Machui. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, waliosema wazee wangu sitaki niongeze kitu. Bahati nzuri mimi nikimaliza kuzoa taka huko za manispaa, hapa ndo kijiweni kwangu, na mengi waliosema wananambia, na ambao tunaweza kuwachukulia hatua tunawachukulia hatua, na mengine tunawapeleka katika maeneo ambayo yanahusika. Lakini kwa kweli waliozungumza hayo ndiyo matatizo ya watu wa Machui.
Lakini tulipofika mwaka 21, wakati mimi naingia katika wilaya hii ya Kati, nimemkuta Mheshimiwa Marina Joel Thomas akiwa mkuu wa wilaya hapa. Changamoto zilijitokeza. Sisi baadhi ya wananchi wa Machui tulifika ofisi ya mkuu wa wilaya na malalamiko yetu, tukailalamikia kamati ya maendeleo ya kijiji hichi hichi cha Machui. Ya kwanza mlioliwasilisha Mlisema kamati imetuuzia viwanja mara mbili. Manake kuna mtu kauzwa kiwanja na mwingine akapandishiwa juu yake. Tunataka tujenge, tutajenga vipi? Manake mmetengeneza nini? Kamati imetengeneza migogoro kwa wananchi. Lakini jambo la pili mkasema kamati inachagua viongozi, sisi wananchi hatushirikishwi. Wananchi mmeleta malalamiko wapi? Kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini hamkumalizia, mkasema kamati inakodisha mashamba, minazi ile imechukua pesa, imetengeneza maduka, imekwenda kuchimba kisima, imefanya ukarabati wa skuli, lakini sisi hatujui, na hatujui akaunti ya kamati yetu ina kiasi gani. Nyinyi wananchi wenyewe mnopiga makofi na kamati yenu, kwa nini kamati imesimamishwa?
Mikutano hii anayoifanya mkuu wa wilaya Kati Rajab Ali Rajab pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama wilaya Kati italeta mabadiliko makubwa kiutendaji kwa kusimamia yale yanayotakiwa katika kuhakikisha wilaya Kati inapiga hatua kubwa kimaendeleo. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka katika kijiji cha Machui, Shehia Machui, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.